وصحبه. أين الطباشير؟ الدرس الخامس. الدرس الخامس. نبدأ بالدرس الخامس بعد أن كملنا وانتهينا من الدرس الرابع. فإذا اليوم إن شاء الله الكريم نبدأ هذا الدرس. هذا الدرس يتعلق بالمسائل النحوية. Naanza katika somo la tano, nalo ni somo ambalo yataallaqu, linafungamana bilmasaili nahwiya, na masala ya nahwu. Hadha darsu ay ad-darsu al-khamis, hili somo yani somo la tano, yataallaqu bilmasaili nahwiya, linafungamana na mambo ya nahau, mambo ya nahau. Tayib, katika ambayo tutayasoma kuna adabu, katika ambayo tutayasoma alfa'ilu walmaf'ulu bihi, alfa'ilu walmaf'ulu bihi, mtenda na mtendewa. Katika darasa la tano tutasoma alfa'ilu walmaf'ulu bihi, alfa'ilu walmaf'ulu bihi, mtenda na mtendewa. Kwa mukhtasari wa darasa hii ni kwamba katika maneno anayoyazungumza mtu kunakuwa na sentensi, na sentensi zinagawanyika sehemu mbili. Kuna sentensi ambayo unapoongea maneno yako unaanza na jina, umeelewana eh? Na kuna sentensi ambayo unapoongea maneno yako unaanza na nini? Na kitendo. Narudia tena, katika lugha ya Kiarabu maneno anayoyazungumza mwanadamu yanagawanyika sehemu mbili ama hata tatu, lakini katika upande wa sentensi kunakuwa sentensi za sampuli hizo mbili. Moja, kuna sentensi ambayo utakapoongea inaanzwa na jina. Kuna sentensi ambayo utakapoongea huwa inaanzwa na nini? Na jina. Na kuna sentensi ambayo utakapoongea inaanzwa na nini? Na fi'l. Ya Yusuf, takallamta ma'ahu? Tayyib. Idhan hunaka jumlatan, jumlatun ismiya wa jumlatun fi'liya. Kwa hiyo kuna sentensi mbili, sentensi inayoanza na jina inaitwa jumlatun ismiya, na kuna sentensi inayoanza na kitendo inaitwa jumlatun fi'liya. Kwa maana aljumla tanqasimu ila inagawanyika sehemu mbili, kuna jumlatu ismiya wa jumlatu alfi'liya. Kuna sentensi inayoanzwa na jina na kuna sentensi inayoanzwa na nini? Kitendo. Kama kitendo nakusudia ima kitendo ambacho kimeshapita au kitendo cha muda wa sasa na kuendelea au kitendo cha Amri. Unaelewana? Kwa mfano kama kusema Muhammadun rasulun, hiyo ni jumla gani hiyo? Ismia, sio? Kwa nini? Lianna fi awwaliha, kwa sababu katika mwanzo wake buli abil bilismi, kwa sababu mwanzo wake umeanzwa na jina. Lakini ikisema kwa mfano kataba Muhammadun ad-darsa, hiyo ni jumla gani? Jumlatun fi'liya, ni sentensi iliyoanzwa na kitendo. Sasa leo darasa yetu hatuko huku, tuko wapi? Umeelewana eh? Na alafu hii darasa mbele itakuja, tunatusimia, tunatusikia, tutazieleza jumla ni nini, imegawanyika sehemu ngapi katika kitabu hiki hiki. Hapo tunaharakisha tu kwa sababu ya hii darasa ya al-fa'il wa maf'ul bihi. Nataka kusema kwamba kwenye jumla tuna fi'liya ndiko kunakopatikana kitu kinachoitwa fa'il na maf'ul bihi. Kwanza kunaanza kitendo, na kitendo bila shaka kiwe na mtendaji wake, sawa eh? Kinakuwa na nani? Na mtenda. Na katika lugha ya Kiarabu na grama yake ni kwamba mtenda siku zote anakuwa na rafu, anakuwa marfuu. Utajuaje kwamba jina hili ni marfuu? Kwa kuona nini? Dhamma. Sababu rafu alama yake ni nini? Adhamma. Kwa hiyo neno unalihukumu kwamba hili neno bana hili marfu'atun, limerufaishwa kwa sababu umeona dhamma, au kile kinachokaa niaba ya nini? Ya dhamma. Kuna vitu vinakaa niaba ya dhamma, si kila sehemu utaikuta dhamma. Lakini kwa leo tutaanza na dhamma. Kwa hiyo fa'il la budda an yakuna marfu'a. Fa'il mtenda ni lazima awe ndiyo mwenye kurufaishwa. Kwa nini? Kwa dhamma, aliyetenda lile tendo. Kwa hiyo anatanguliwa na tendo. Kwa mfano kama kataba. Kataba ni nini hicho? Kitendo, ameandika. Past, yani kitendo kimepita. Kataba, ameandika au aliandika, kataba. Halafu anayefuata ndio anaitwa nani? Anaitwa fa'ilun. Hapa inakuwa ni nini jamani? Fi'lun, tena madhi, fi'lun madhi. Na huyu hapa anakuwa ni nani? Fa'ilun, huyu ndio mtenda. Na huyu hapa anakuwa ni nani? Maf'ulun bihi, maf'ulun bihi, mtendewa. Ameandika Muhammadi somo. Kitendo cha kuandika ndio hiyo kataba, fi'lun madhi, na muandishi mwenyewe ambaye ndio anahusika na hilo tendo ndio mfanyaji mkuu ambaye ni nani? Muhammadun, ambaye ndio fa'il, na kile kilichoandikwa, kilichoandikwa kinaitwaje? Maf'ulun bihi, ambacho kimefanyiwa tendo la kuandikwa. Akala Muhammadun ta'ama, akala Zaidun ta'ama. Akala itakuwa ni nini? Fi'lun madhi, na Zaidun fa'ilun, at-ta'ama maf'ulun bihi, sio kilichotendwa, kilicholiwa. Kuna kula na kuna mlaji na kuna kile kilicholiwa. Kuna kuandika na mwandishi na kilichoandikwa. Kuna kwa mfano qaraa Aliyun al-Qur'ana. طيب أين الفعل؟ قرأ. وأين الفاعل؟ علي. وأين المفعول به؟ القرآن. ضرب الله مثلا. ضرب الله مثلا، الله amepiga mfano. أين الفعل؟ ضرب. وأين الفاعل؟ لفظ الجلالة الله. وأين المفعول به؟ مثلا. Mfano ya haraka haraka kujua fi'il na fa'il na maf'ul bihi ni hivi. Umeelewa hapo eh? Yaani kuna kitendo au kitenzi Na mtenda, alafu na nani? Mtendewa. Mtendewa. Daraba almudarrisu alwalada. Daraba hiyo ni nini? Daraba fi'lun madhi, kitendo kilichopita. Almudarrisu, mudarrisu atakuwa nani? Fa'ilun. Alwalada atakuwa ni nani? Ndipo pale unapoyasoma maneno wana hayana shaka. Wewe daraba almudarrisi alwaladi si sawa, daraba almudarrisa alwaladu si sawa, daraba almudarrisa. Kwa hiyo lazima uangalie kanuni, na asili ni kuanza kitendo, anakuja mtenda, anakuja mtendewa, lakini inaweza ikawa kinyume na hivi. Mtenda ukamkuta yuko mwisho kule, mafulu bihi akatangulizwa mwanzo, akatangulizwa mwanzo. Inatokea hiyo kwa sababu maalumu na dharura. Ibtala Ibrahima rabbuhu bikalimati, yale Ibrahima mafulu bihi katangulizwa. Wa idh ibtala Ibrahima rabbuhu, rabbu ndio nani? Fa'il, kuna dhamma pale, na Ibrahima mafulu bihi ndio aliyepewa ibtila, mtihani. Au Allah ndio anapewa mtihani? La, Allah ndio mtoaji mtihani. Kwa hiyo imetangulia kwa sababu maalum, kwa sababu kusema wa idh ibtala Ibrahim, wa idh ibtala rabbuhu Ibrahima, hiyo dhamiri itakuwa inaenda huko, wakati dhamiri kawaida yake inarudi wapi? Inarudi huko. Kwa hiyo inabidi kumtanguliza Ibrahimu ili dhamiri irudi kwake. Neno vizuri eh? Au pateni kama pale. Tunaendelea, asili yetu ni hivi: fi'il madhi na si fi'il madhi, inaweza kama fi'il madhi au fi'il mudari. Lakini nataka ujue kitu kimoja, si kila kitendo kwamba kitakuwa na mafuulu bihi. Kuna vingine havina mafuulu bihi, tutakuja kuvisoma pia humu humu. Fi'il mutaaddi na fi'il lazim humu humu kwenye kitabu. Kuna kitendo kinahitaji mafuulu bihi, na kuna kitendo hakihitaji mafuulu bihi. Yaani kinahitaji mtendewa na kingine hakihitaji mtendewa. Umeelewana eh? Tunasema kuna transitive na intransitive. Transitive ni fi'il mutaaddi ambayo inahitaji mafuulu bihi, na intransitive ni kitendo ambacho ni lazim yeye na faili wake tosha. Dhahaba Zaidun, basi ameondoka Zaid, kitu atakuja baada ya hapo ni jar na majrur. Tunaelewa eh? Kwa hiyo kwa mfano kama dhahaba haina haja mafuulu bihi, dhahaba Zaidun hakuna haja mafuulu bihi. Kinachokuja baada ya fa'ilu ni nini? Ni jar na majrur. Dhahaba Zaidun ila almasjid. Kwa hiyo kuna baadhi utavijuaje? Ndivyo wanasoma, utavijua tu insha Allah kwamba hiki hakihitaji, na vingine vimeorodheshwa kabisa fi'lu lazim, hiki na hiki na hiki na hiki na hiki na hiki. Kwa hiyo ile ongea yako ya mara kwa mara na takarari kuwasikia Waarabu wanatumia yale maneno matumizi ya hiki, mbona toka nisikie, mbona sijaona kwamba kuna mafuulu bihi wake, najua hiki lakini mafuulu bihi. Wewe ukisema dhahabtu almasjida si sawa, dhahabtu almasjida si sawa, kwamba masjida ndio mafuulu bihi, la. Sasa useme dhahabtu ila, mafhumu ya tura. Idhan darsuna al-yawm madha? الفعل والفاعل والمفعول به. ندخل في صدد الموضوع. Niingie kwenye kile kiini cha maudhui yenyewe kwenye kitabu eh? Ilikuwa ni utangulizi tu. Umeelewa lakini mpaka hapo au niwavuta sana? Tayib. Ad-darsu al-khamis, somo la tano. Nitaandika tu kwa utaratibu, sikilizeni kwanza. Mimi nasoma na nyinyi mnasoma. Tayib. Man fataha baba al-fasli? Man fataha baba al-fasli?
من فتح باب الفصل؟
Aina al-maf'ul bihi? Naam? Baba. Tulize faili yuko wapi eh? Faili amejificha hapo ambayo ni dhamiri. Man fataha huwa. Kwa hiyo faili anaweza akawa ima umuone pale dhahiri yuko au ikatumika pronoun ambayo imejificha, dhamiri ambayo imejificha. Umeelewana eh? Kwa hiyo man fataha, nani amefungua? Kwa maana inakadiriwa dhamiri kwa maana ya huwa. Nani yeye amefungua mlango? Man fataha huwa albaba. Umeelewana? Kwa hiyo dhamiri na kama mahala pa nani? Fafai. Sio kalishangai. Hamidun, sema Hamidun. Ana fatahtuhu.
أنا فتحته.
Mimi nimeufungua. Kwa maana ya kwamba mafuulu bihi hapa na faili wake zote ni dhamiri. Vitu vipi vinavyo eh? Yaani kwa maana kwamba kumbe fa'il anawezekana likawa ni jina la waziwazi unaliona, au fa'il inawezekana ikawa ni dhamiri, dhamiri iliyoungana na kitendo. Kadhalika maf'ulun bihi inawezekana ni jina la waziwazi unaliona liko kama tulivyoona hapa, au hata dhamiri ikatumika kuwa ni maf'ulun bihi, ikakaa mahala pa maf'ulun bihi na hali yake ile ile ya dhamma maf'ulun bihi, ile dhamiri, kwa sababu haichange wala haibadiliki, inakuwa vile vile, si ndio? Tunachokihesabu kwamba pale ilipokaa imekaa mahala pa nini? Pa maf'ulun bihi. Kwa mfano ana fatahtuhu, ana fatahtuhu, kitendo ni hiki, tumeelewana eh? Fatah kimewekwa sakna ni kwa sababu ya kuungana hii dhamiri. Hapa ni dhamiri ya ana, dhamiri ya nini hiyo? Ya ana imegeuzwa imekuwa tu. Kwa hiyo huyu ndo atakuwa nani? Fa'il. Huyu ndo atakuwa fa'il. Na taa dhamiri mabniyu ala dhammi, unasema mabniyun ala dhammi, imejengwa kwa dhamma, fi mahali rafi fa'il, imekaa mahala pa nani? Pa fa'il. Si kwa maana hii dhamma iliyokuja hapa ndio dhamma ya fa'il, hapana, sababu dhamiri zilivyo zinajengwa vile vile kama zilivyo, huwezi kuweka alama za i'rabu. Umeelewana eh? Kwa hiyo kinachofanyika hapo kwamba hii ni mabniyun, haibadiliki hii mabniyun ala dhammi, imejengwa kwa dhamma, imekaa mahala panani hapa? Naangalia kuna kitendo, alafu bila shaka kitachofuata awe mtendaji. Hii imekaa mahala pa mtendaji ambao inabidi awe marfuu. Kwa hiyo hii dhamiri ni fa'ilun, dhamirun muttasilun, ni dhamiri iliyoungana na kitendo, sawa eh? Dhamirun muttasilun, dhamiri iliyoungana na kitendo, mabniyun ala dhammi, imejengwa kwa dhamma, sawa eh? Lakini imekaa mahala pa nini hapa? Fi mahali rafi'i fa'il, imekaa mahala pa kurufaishwa nani? Fa'il. Kwa hiyo dhamiri itakuwa ndio fa'il mwenyewe, na huyu naye atakuwa ni nani? Maf'ulun bihi, dhamiri ya hu, na hukumu yake ni kama hii, mabniyun ala dhammi fi mahali nasbi au rafi. Nasbi, imekaa mahala pa nasbi ya maf'ulun bihi. Umeelewana jamani? Haya pia msiwe na shaka nayo, yatakuja kwenye kitabu hiki. Haya, anaendelea anasema, waman fataha an-nawafidha, soma hapo, waman fataha an-nawafidha, maana yake nini? Nani amefungua dirisha au madirisha? Madirisha likiwa moja, nafidhatun ya tayyib. Aliyun ana fatahtuha, sema ana fatahtuha.
أنا فتحتها.
Dhamiri inarudi wapi ile? Kwenye madirisha eh? Sababu madirisha ni jamu wa taksiri. Jamu wa taksiri huwa inaashiriwa kwa ishara za kike, jamu wa taksiri ilivyo. Hakusema ana fatahtuhu. Kwa hiyo anawafidha ndio mafuulu bihi, na hiyo ha inarudi kwenye nawafidha, ana fatahtuha, mimi ndio nimeyafungua. Kwa hiyo fatah fi'lun madhi mabni ala sukun, na hiyo taa dhamirun muttasilun mabni ala dhamm fi mahali rafa fa'il, na hiyo ha dhamirun muttasilun fi mahali nasbi maf'ulun bihi. Masomo ya nahwu jamani. Tayib, tusome. Man kasara hadha almaktaba,
من كتب هذا المكتب
anta kasartahu ya Hashim,
أنت كتبته يا هاشم.
ni nani amevunja hili dawati? Je, wewe umelivunja ewe Hashim? Aliposema kasara, kasara nini inakuwa fi'lu, sawa eh? Aina almaf'ulu bihi hadha, haibadiliki hiyo, sio? Hadha ndio maf'ulu bihi mwenyewe, lakini fa'ilu yuko wapi? Dhamirun mustatirun, sawa eh? Ni dhamiri iliyojikita. Man kasara huwa, Nani kavunja yeye? Hadha, hii. Kwa hiyo hiyo mahadha hapo ilipokaa ni sehemu ya nini? Mafuulu bihi. Na ndio maana kile kilichokuja baada ya hadha kikampata hadha katika hukumu ya Kiarabu, sababu hadha ilipokaa kilibidi iwe fataha, lakini haiwezekani kwa sababu ni jina ambalo halibadiliki, mabniyu ala sukun fi mahali nasb. Kwa hiyo kinachokuja baada ya hadha, ushasoma kwenye darasa kitabu cha kwanza, kinachokuja baada ya hadha irabu yake kitamfuata hadha. Wewe naangaliwa hadha katika mazingira gani, maeneo gani? Ma akaltu hadha, alafu itakuwa at-taamu au at-taama. At-taama, ndio, kwa sababu hadha pale ilipokaa ni sehemu ya nini? Ya maf'ulun bihi. Ya hadha, alafu utasemaje? Zaidun au zaidan? Ya hadha, ya hadha zaidun au zaidan? Na zaidun, sio? Sababu hadha pale ilipokaa ni mahala pa nani? Fa'il. Na zaida na zaidun itakuwa ni itamfuata hadha kwenye irabu. Tuache anasema hivi, la, hapana, inni ma kasartuhu, mimi sikufanyaje? Sikulivunja. Almudarris araja Zakaria, je, amerejea Zakaria? Huyo ni fa'il, lakini mama yake amekadiriwa. Zakaria ni fa'il, lakini mama yake hapo haionekani, inakadiriwa. Araja Zakaria wa Hamzatu wa Uthmanu min Makkata, je, amerejea Zakaria na Hamza na Uthmani kutoka Makka? Amilun, la, hapana. Ma raja'u, hawakurudi. Wengi sasa eh? Kwa hiyo inakuwa ile raja ni fi'il madhi na ile wau ya jamaa ndio watendaji wale, ndio fa'il. Hiyo dhamiri hapo ya wau, hiyo ni dhamiri. Kwa hiyo hao ndio ni watendaji, na kwa hiyo wau aljamaa mabniyun ala sukuni, imejengwa kwa sakna, raja'u sina sakna. Kwa hiyo hiyo wau ndio fa'il mwenyewe, ambayo fi mahali rafi fa'il, imekaa mahala pa kurufaishwa fa'il. Umeelewana eh? Tayib. Ya ustadhu, kharaja at-tullabu al-jududu wa dhahabu ila al-mudir. Kharaja at-tullabu al-jududu, madha taqulun? Kharaja inakuwa ni nini? Fi'lun madhi. Na at-tullabu itakuwa ni kina nani hao? Fa'ilun, mtendaji. Na al-jududu na naat ya tullabu, wanafunzi wapya. Wadhahabu ila al-mudir, Alfi'lu dhahab, sio? Walfa'ilu wau ya jamaa ndio watendaji wa wao, dhahabu, lakini hiyo ni dhamiri. Kwa hiyo kumbe fa'il inawezekana ikawa ni kama tulivyosema ni ismun dhahirun, ni jina la wazi laonekana, au fa'il inawezekana ikawa ni jina ambalo si la wazi kwa maana ya dhamiri, na dhamiri hiyo inawezekana ikadhihiri au ikajificha. Afahimta darsa ya Talhata? Je, ya Talhatu, umelifahamu somo ewe Talha? Je, fahimta? Fahimu iko wapi hapo? Niambieni. Je, fahimta darsa? Naam. Ta, sio? Ndio ta hapo ndio fa'il, kama tu. Hapa ta umelifahamu wewe. Kwa hiyo hii ni dhamiri ambayo mabni ala al-fathi fi mahali raf'i fa'il, imekaa mahala pa kurufaishwa fa'il, na adarsa itakuwa ndio nini? Maf'ulun bihi. Adarsa ndio itakuwa maf'ulun bihi, maf'ulu bihi mansubun. Tayib. Ya Talha, ya itakuwa ni nini? Harfu nida, na Talhatu المفرد العالم المفرد، المفرد العالم، sawa, si ndio? Haya, Talha, naam, ndio, fahimtuhu jayida, umenifahamu sana. Akatabta alajwibata ya Faisalu, je, umeandika majibu yewe Faisal? Akatabta, Hamza hiyo ni ya istifham, sawa jamani? Na hiyo katabta ni fi'lun na fa'il yuko hapo hapo, katabta kataba fi'lun, sawa. Na hiyo ta fa'il maana dhamirun muttasilun mabniyun ala al-fathi fi mahalli rafi fa'il. Na hiyo al-ajwibata itakuwa ni nini? Maf'ulun bihi. Na hiyo ya harfu nida, sio almunada, ni harfu nida. Na Faisal ndio nani? Munada, ndio mwenye kuitwa, ambao almufradu alalamu au alalamu mufrad. Faisalun la, hapana, ma katabtuha, sikuyaandika. Almudarrisu limadha, kwa nini? Faisalun liannani ma fahimtu alasilata, liannani ma fahimtu alasilata, kwa sababu mimi kuyafahamu maswali. Almudarris ahafidhta surata alfajri ya Ibrahim, ahafidhta surata alfajri ya Ibrahimu, je, umehifadhi surata alfajri? Hiyo hamza inaitwa hamza nini? Istifham. Na hafidh ni fi'lu, sio? Na hiyo taa itakuwa ni nini? Ndio fa'il mwenyewe ameweka mahala pa fa'il. Na sura itakuwa ni nini? Maf'ulun bihi wa huwa mudaf. Na alfajri itakuwa ni nini? Mudafun ilayhi. Ya itakuwa ni nini? Harfu nida. Na Ibrahimu munada, ambao ni almufradu alalamu au alalamu almufrad. Ibrahimu naam, Ibrahimu anasema ndiyo, hafidhtuha wa hafidhtu surata at-tin aidha, na nimehifadhi surata at-tin. Tayib, tuendelee. Anasema ajibu anil as'ilati al-atiya, jibu maswali yafuatayo. Aina dhahaba at-tullabu al-jududu, afahima Talhatu ad-darsa, ayu suratin hafidha Ibrahim. Au unaweza ukasema aya suratin hafidha Ibrahim, ukamtanguliza mafuulu bihi. Ile gani ndio iliyohifadhiwa eh? Man fataha an-nawafidha, ضع هذه العلامة أمام الجمل الصحيحة وهذه العلامة أمام الجمل غير الصحيحة. فتح علي الفصل. فنوى kwa vizuri eh? Fataha علي الفصل, twende sambamba pamoja. Fataha inakuwa ni nini? Fi'lun madhi mabniyun ala al-fathi, wanasema la mahalla lahu min al-i'rab. Fataha ni nini inakuwa? Fi'lun madhi mabniyun ala al-fathi la mahalla lahu min al-i'rab. Ni kitendo cha madhi kilichopita kimejengwa kwa fatha, na hapo kilipokaa hakukaa mahala pa irabu. Ukasema hii kwa vile iko mwanzo hii itakuwa imekaa mahala pa mubtada. Si mubtada, kwa sababu mubtada ni jina. Kwa hiyo kama nisema irabu mubtada kwa sababu fatha iko mwanzo, kwa hiyo ni mubtada. Hapana. Kadhalika aliyun itakuwa ni nini? Fa'ilun marfu'un wa alamatu raf'ihi dhammatun zahiratun fi akhir. Hii ni irabu tu ya nyongeza, lakini kwa haina ulazima wa kuambia, kwa sababu itakuwa tunaenda mbali sana, ila kwa faida kwamba hiyo aliyun itakuwa ni nini? Fa'ilun. Nani huyo? Mtenda marfu'un, ametiwa alama ya nini? Rafi. Alama yake ni nini? Alamatu raf'ihi dhammatun, alama ya kurufaika kwake ni nini? Ni dhamma. Imekadiriwa au imedhihiri? Dhahiratun, imedhihiri. Wapi? Mwanzo, kati, mwisho. Fi akhirihi, mwisho wake. Na alfasla takuwa ni nini? Maf'ulun bihi, kilichotendwa kwake. Mansubun kwa sini au kwa swali? Mansub kwa sini au kwa swali? Kwa swali. Mansubun wa alamat nasbihi fathatun dhahiratun fi akhirih. Sawa jamani eh? Mfano huu ndio kama mfano tulioandika hapa. Muhammad wapi ile? Kataba Muhammadun ad-darsa, fataha Aliyun al-fasla, akala Zaidun at-ta'ama. Tupo jamani eh? Tayib, tunaendelea. Ma rajaa Zakaria wa Hamzatu wa Uthmanu min Makkah. Hapa anachotaka kwamba Hii sentensi ni sahihi kwa mujibu wa darsa, kwamba ni kweli Ali ndio alifungua chumba cha darsa, chumba cha masomo ndio alilifungua darsa. Umeelewana eh? Je, ni sahihi kusema raja Zakaria wa Hamza wa Uthman min Makkah? Sawa. Ma kataba Faisal lil ajibata li'annahu ma fahima al-as'ila. Sawa hiyo. Hakuandika Faisal majibu kwa sababu hakuelewa maswali. Ma kataba Faisal al-ajibata li'anna qalamahu maksurun, li'anna qalamahu, li'anna au li'inna, li'anna ma qalamahu maksurun. Ta'ammal al-amthilata al-atiyata, zingatia mifano ifuatayo. Al-Qur'anu, umeona hiyo? Al-Qur'anu kwa dhamma au kwa fatha? Al-Qur'anu. Sasa tunataka tuibadilishe hii, inabadilika. Hiyo ndio ya irabu, ndio namna hiyo. Kuna maneno yanakuwa ni mu'raba, kuna majina yanakuwa ni mu'raba, jina linakuwa ni mu'rab, linakubali kuchenjiwa mwisho wake. Linakuwa katika mfano Al-Qur'anu, mara inaweza ikaja Al-Qur'ana, mara Al-Qur'an. Sasa hapa Al-Qur'anu ukitaka ulichenji na kwa hivi qaraa at-talibul Qur'ana, ishabadilika. Kwa sababu gani imebadilika? Maf'ulun bihi, amesoma mwanafunzi Qur'ani. Al-Qur'anu hiyo kichenji na kuwa qaraa at-talibu al-Qur'ana. Al-qahwatu ukichenji inasemaje? Inakuwaje? Shariba al-dhaifu al-qahwata, amekunywa mgeni kahawa. Shariba al-dhaifu al-qahwata. Aina al-maf'ul bihi? Al-qahwata, gani gahwa. Wa aina al-fa'il? Al-dhaifu, mgeni. Wa aina al-fi'lu? Shariba. Ad-darsu, kataba al-mudarrisu ad-darsa. Al-babu, fatahat Aminatu al-baba. Fataha fi'lun madi mabniyun ala al-fathi la mahalla lahu min al-i'rab, wat-ta'u alamatu at-ta'nisi mabniyun ala as-sukun la mahalla laha min al-i'rab. Taa iliyokuja hapo inaonyesha kwamba ni kitendo kimefanywa na nani? Na mwanamke. Na Amina tu anakuwa ndio nani? Fa'ilun, fa'ilu huyo marfu'un wa alamatu raf'ihi dhammatun dhahiratun fi akhir. Sasa fa'ilu fa'ilatu, ha? Fa'ilun au fa'ilatun, wenyewe watu wa lugha hawajatamka namna hiyo, lakini ilibidi fa'ilatun, sio wenyewe hawajaongea hivyo, lakini mafuulu bihi kama ni mwanamke utasema mafuulatun bihi. Shaisikia hiyo au shaiona? Hamna. Kwa hiyo tunatosheka nayo hayo. Alfi'lu, alfa'ilu, almaf'ulu bihi. Kwa albaba maf'ulun bihi. Qaraa at-talibu alqur'ana, qaraa itakuwa ni nini? Alfi'lu, na at-talibu ni nini? Alfa'ilu, na alqur'ana almaf'ulu bihi. Tayyib, ayin alfa'ila, angalieni vizuri sasa. Ayin alfa'ila walmaf'ula bihi fi aljumal al-atiyata. Sawa hiyo? Ayin alfa'ila walmaf'ula bihi fi aljumal al-atiyata. Sawa? Auliza nyinyi mnaposoma, mimi ndio sawa hivyo. Narudia tena, ayin alfa'ila walmaf'ula bihi fi aljumali al-atiyati. Sawa? Kwa ndio maana mtanazo kwa sababu si sawa. Kwa nini fi al-atiyati, al-atiyati fi aljumali al-atiyati? Sababu naati sio? Kwa hiyo kweni makini. Kwa hiyo ainisha mtenda na mtendewa katika sentensi zifuatazo. Ba khatta, weka mstari wahidan, mmoja, tahta alfa'il, chini ya fa'il. Kama unaandika chini ya fa'il utaweka mstari huo, utapiga mstari mmoja pale. Wa khattaini, na mistari mingapi? Miwili. Tahta almaf'ul bihi, chini ya maf'ul bihi. Washkul akhira kullin minhuma, naweka shakle haraka irabia mwisho wa kila neno moja katika muirabie kila mmoja, maana yake alfailu umwekee shakli na almaf'ulu bihi umwekee shakli.
Haya, tusome hiyo sentensi halafu tubainishe faili kwa wapi, mafuulu bihi kwa wapi, baadaye ndio utaandika. Someni hapo sentensi ya kwanza. Naam, kasara tiflu alqalama. Naam, aina alfa'il wa aina almaf'ul bihi? Alqalama. Aljumlatu athaniya, sentensi ya pili tena. Aina alfi'l? Aina alfi'l? وتاء تأنيث. طيب، وأين الفاعل؟ وأين المفعول به؟ نعم. ثالثة hapo sasa ndio kwa maktaba hapo sasa. Nataka uchukue fatwa, jumla ndio zinakupiga chenga hapa. Akala, some. Akala Usama tu alaina ba. Sawa, tuko wote hapo. Halafu ha wa akalat zawjatuhu almauza, sio? Au akalat zawjatahu almauzu, itakuwa ndizi ndio zimemla yule mke, Ndizi ndio itakuwa fa'il ndio kamla yule mke. Sasa amekula Osama Zainab al-inab zabibu, wa akalat zawjatuhu, na amekula mkewe. Sababu zawjatu ni fa'il, sio? Kwa huwa mudhaf, na hiyo hapo mabni wala dhammi fi mahali jarri mudhaf ilayhi, na almauza maf'ulun bihi. Sawa jamani. Tayib, sharibati na sharibat albaqaratu almaa, sio kasema shariba albaqarata almau, maji yamemnywa. Ikiwa shariba albaqarata almau, kwa hiyo faili imemweka mwisho, yale maji ndio yamemnywa ng'ombe. Inawezekana hiyo maji yakamnywa ng'ombe akazama. Kwa hiyo sharibat kaweka sakna hapo kwenye tana, kaweka kasra, kwa maana asili ya hiyo tani sakna, lakini utaitia kasra kwa sababu ya ali ya mbele, sawa eh? Kwa hiyo amekunywa ng'ombe maji. Sharibatil baqaratul maa. Aina alfi'lu? Shariba. Wa aina alfa'ilu? Albaqaratu. Wa aina almaf'ulu? Almaa. Hafiza hamzatu alqur'ana. Aina almaf'ulu bihi? Alqur'ana. Aina alfa'ilu? Wa aina alfi'lu? Darabat Fatimatu. Naam, jamani, someni basi wote. Darabat Fatimatu bintaha au bintuha? Bintaha ndio aliyepiga yule binti, sio aliyepigwa eh? Darabat Fatimatu bintaha, amempiga Fatima binti yake. Naam, namba 7 tena, qatala ar-rajulu al-hayyata bilhajari, mtu amemuua nyoka kwa hajari, kwa jiwe. Naam, namba 8, samia Bilalu al-adhana, sawa. Wadhaba ila al-masjidi. Samia Bilalu, soma hapo. Samia, sio kama samia Bilalu al-adhana, Bilali ameyasikia masikio. Al-adhanu kivuta hamza ina maana masikio, jamu ya udhun. Udhunun sikio moja, adhan masikio mengi, kama ilivyokuja kwenye Qur'ani eh, hum adhanun la yasma'una biha, watu wana masikio lakini hawasikii kwa masikio hayo. Kwa hiyo sio adhan, ni nini? Adhan, al adhan ni tofauti hata katika uandishi. Ukiona imeandikwa namna hii, hiyo nini hiyo? Al a, unaona hamza inavutwa eh? Huyo hamza ikiandikwa katikati ya hiki kinu hapa, kwa maana ya hamza inavutwa kwa nini? Kwa alifa al-adhan.
Na kama ni adhana itakuwa hivi. Umeona hamza ilipoandikwa? Kwa hiyo huwezi ukasema al-adhan. Hii na hii kuna tofauti, sawa eh? Hii hapa ni masikio al-adhan. Hii hapa al-adhan ni nini? Adhana. Kwa hiyo usomaji na uandishi tofauti. Naam. Kwa hiyo samia ni fi'lun, Bilalu fa'ilun, al-adhana maf'ulun bihi, waw harfu atfin, dhahaba fi'lun, aina al-fa'il? Dhahaba, aina al-fa'il? Fa'il yuko wapi? Huwa dhamirun mustatirun, dhamiri iliyofichika. Ila itakuwa ni nini? Harfu jarrin na almasjidi majrur. Namba 9 someni. Kataba almudarrisu darsa ala sabura. Namba 10 fataha albaqalu, alafu ad-dukkana fi saati thaminati, amefungua baqali muuza shopkeeper huyo, sio albaqal muuza kioski, hata muuza duka ni baqal, na muuza mboga mboga au wanaozunguka wote baqaluna wale, kulluhum baqalun. Tayib, fi saati thamina, saati thamina saa ngapi? Saa 2 eh? Saa 2 asubuhi imefungua. Baada ya kusema fi saati thania ndio uhalisia wewe, fi saati thamina amegeuza hivyo na wao eh? Hadwa alqudda bilqudda. طيب أكمل الجمل الآتية. Malizeni huko. أكمل الجمل الآتية. Na الآتية sio au الآتية مفعول به huyo naati yake naati ya aljumala. Akmil kamilisha, fail wake anta, umefichwa hapo dhamiri anta, maf'ul bihi aljumala al-atiyata naati yake bikalimatin munasibatin, kamilisha sentensi zifuatazo kwa kuweka maneno yenye kuviana, wallah bitha na uyadhibiti bishakli, kwa kuweka shakli. Malizia hapo. Man naam man fataha albaba, swali hilo eh. Kwa hiyo hapo munasibu yake ni kuweka albaba, sawa eh. Ghasalat, ghasalat almindila. Arrajulu alhayya bil'asa. Qatala arrajulu alhayyata bil'asa. Yusuf alqahwa. Shariba Yusuf alqahwata. Kataba المدرس الدرس على السبورة. 6 سعاد الخبز. نعم. أكلت سعاد الخبز. سعاد من ركيكة. سعاد أكلت سعاد، قال سعاد أو سعاد، أكلت سعاد الخبز. سوا ونين العلم المؤنث. نعم. قرأت حديثية، قرأت القرآن. Uliza hapo kuna hamza tu istifham umeanza nayo, alafu al-adhan ya Hamza. Asami'ta al-adhana ya Hamzata, sawa ya Hamzatu. 9. Na fataha tajiru dukkana 10.
Dakhala at-tullabu min al-fasl, sio dakhala, kharaja, sababu kharaja inaenda na min na dakhala inaenda na fi, sawa eh? Ij'al kulla min al-kalimat al-atiya maf'ulan bihi wadbit akhiraha, yajalia maneno kuwa ni maf'ulun bihi. Tunga sentence hapo, lakini haya maneno hapo ya maf'ulun bihi. Al-Qur'an, nani ataanza? Al-Qur'anu, qara'atu al-Qur'ana. Al-qahwatu, nataka wale mstawafili. Sharibtu al-qahwata. At-tuffahu, akaltu at-tuffaha. Al-babu, fatahtu al-baba. Ad-darsu, sahibtu ad-darsa. Al-qamisu, naam. Ha, ghasaltu al-qamisa. Mbona nakuwa na wasiwasi wakati hivyo? Taamali mithalaini al-atiyaini, chunguza mifano miwili ifuatayo. Hapa tupate hapa, au mtapaelewa? Ha? Mtapaelewa hapo nisomeshe? Au mpaka nisomeshe ndio mtajua mmeelewa mjaelewa? Nilikuwa nataka nifanye hili maudhui nyingine inayojitegemea peke yake. Yaani pale panajitegemea penyewe, kwa sababu tukichanganya hapa. At-tullabu dhahabu ila al-mal'ab. Angalia mishale hiyo eh? At-tullab, kwa sababu umeanza na at-tullab alafu ukaja na kitendo chao, kitendo chao inabidi uweke wawu ya jamaa. Unaelewa jamani? Kwa sababu umeanza na wengi wanaume au umeanza na wengi, yani ule mtendaji umemwanza mwanzo. Umeelewana eh? Ukimwanza mwanzo mtendaji, lakini hata itwa fa'ilu tena, itaitwa mubtada. Unaelewa vizuri eh? Kwa sababu umeanza naye mtendaji mwanzo, akawa ndio wa mwanzo, tena ni jamu, basi kitendo hicho inabidi kimpate mtendaji, na mtendaji wake itakuwa ni dhamiri inayorudi kwa huyo mubtada. Umeelewa vizuri eh? Kwa sababu umeanza na nini? Ile jamu umeanza nayo mwanzo. Mfano at-tullabu dhahabu ila al-malab. Lakini ukianza na kitendo alafu ukaja na hao watendaji, basi utawataja watendaji, usihitaje wao ya jamaa. Ndio hiyo asili ya hiyo mishale hapo. Mishale huu amekuwekea kwenye kutoka kwenye at-tullabu kuja kwenye at-tullabu nyingine. At-tullabu hiyo ya kwanza huko juu ni mubtada, lakini ndio faili yule yule uliyemtoa hapa ukamrudisha nyuma, si ndio? Ukaanza na failu ukaja na kitendo. Tumeelewana eh? Sasa kile kitendo hakitamuhesabu kwamba yule ndio failu wake, kwa sababu umeanza naye wapi? Mwanzo. Kwa hiyo ili tujue kwamba yule ndio failu wake au tujue kwamba kitendo kimefanywa na wale, tutaleta wau ya jamaa ambayo ndio itakuwa failu wake. At-tullabu dhahabu, muslimuna akalu. Umeelewana? Lakini ukianza na kitendo usije ukaja na wau ya jamaa tena ukawataja na wale wenyewe watendaji, itakuwa watendaji ni hao. Kwa mfano ukasema dhahabu at-tullabu, si sawa? Sawa sawa ni nini? Dhahaba at-tullabu ila al-mal'ab. Nielewa hapo? Yaani kitendo kikiwa kimefanywa na wengi, ukianza nacho mwanzo kitendo hicho, umeelewana eh? Basi usilete dhamiri tena ya wengi, leta yule failu mwenyewe pale, na kitendo kitakuwa ni kama cha mtu huyu mmoja. Dhahaba at-tullabu. Na kama itakuwa umeanza na at-tullabu, basi kitendo kitakuwa si kama vile cha mtu mmoja, kitakuwa ni cha wengi. Kwa hiyo utasema dhahabu, na si sawa kusema dhahabu at-tullabu.
Ukachanganya pamoja wao ya jamaa na fa'il mwenyewe ambaye ni ismu dhahir. Ukasema katabu at-tullabu ad-darsa, katabu at-tullabu ad-darsa, si sawa. Sawa sawa ni nini? Kataba at-tullabu darsa au at-tullabu katabu ad-darsa. Umeelewa hapo? Hicho ndio nilikuwa nakihofia hicho. Mfano mwingine yeye anaweza kaleta hapo. Sasa mifano miwili alafu na change. Naam. Alielewa. Mfano wote uliolete. Habib. Saidia hapo eh. Umeelewaje hapo? Kwa maana leta mifano, taarifiyun bil mithal wa bil mithali yattabi'u al maqal. Leta mfano. Na kataba al mudarrisuna darsa. Umeanza na kitendo, bila shaka utakuja na mtendaji wake ismu dhahir, sio? Sasa umeanza na kitendo. Je, ukianza na almudarrisuna itakuwaje? Ukianza na almudarrisuna utasemaje? Tumesema kataba almudarrisuna darsa. Geuza sasa. Ad-darsa. Almudarrisuna katabu ad-darsa. Lakini huwezi kusema katabu alafu almudarrisuna, itakuwa wao ile dhamiri ndio fa'il, alafu na ile jina uliloleta pale pia ni fa'il, vinagongana vitu viwili kwa pamoja, si sawa? Inabidi kibaki kimoja. Mfano mwingine Nasr jalasa ila alfasl, jalasa at-tullab ila alfasl. Jalasa inaenda na nini? Na ila
في الفصل
hakadha. Jalasa at-tullabu fi alfasl. Change hapo eh.
الطلاب
Mfano mwingine
فتح الطلاب الباب.
Fataha at-tullabu albaba, sawa, badilisha.
فتح الطلاب.
Hiyo nilikuwa naogopea mimi. Ile ya kwanza fataha at-tullabu albaba, na hii hapa fatahu tullabu albaba. Saidia hapo. Sentensi hiyo hiyo.
الطلاب فتحوا الباب.
Umeongeza kitu
الطلاب فتحوا الباب.
at-tullabu fatahu albaba. Naam, mfano mwingine mpaka panoge hapo. Naam, Abu Muhammad.
الطلاب فهموا
Ad-darsa at-tullabu. Ukianza tuna mubtada mwanzo ya wale wengi, basi kitendo chako lazima ulete wao ya nini? Ukianza na jina tu mwanzo la wengi, basi kama kuna kitendo ulichokifanya, kitendo kije na dhamiri ya wao ya jamaa, kama alivyosema at-tullabu fahimu ad-darsa. Je, ukianza na kitendo na
فهم الطلاب.
fahimu, fahima, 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 unaondosha wao ya jamaa ile, kwa sababu tulabu wenyewe pia si wapo pale, kwa hiyo hakuna haja kuweka wao ya jamaa. Fahima tulabu darsa. Naam, naam, pakae sawa hapo bado, maana nilikuwa napaukia sana mimi. Qaraa at-tullabu al-Qur'ana.
الطلاب قرأوا القرآن.
At-tullabu qara'u al-Qur'ana. Ndio mishahara ukiangalia na kueleza namna hiyo. Bado tuendelee.
المدرس دخلوا
Naam.
المدرس دخلوا
Almudarrisu dakhalu fil fasl. Sawa hiyo? Mwalimu wameingia darasani. Ndio sentensi yako niliyoitunga. Almudarrisu mwalimu, darasa mwalimu. Alafu dakhalu wameingia. Mshajua kosa lako? Haya, badilisha hapo
المدرسون دخلوا.
Fil fasl. Hiyo ndio sawa. Almudarrisuna dakhalu fil fasl. Fil fasl ateni.
دخل المدرس دخل المدرس في الفصل.
Na
دخل المدرسون في الفصل.
tena
دخل المدرسون في الفصل.
Dakhala almudarrisuna fil fasli, almudarrisuna dakhalu fil fasli, dakhala almudarrisuna fil fasli. Kuna tofauti au hamna? Bado tuendelee. Aha.
سمع الناس الأذان.
Sami'a an-nasu al-adhana.
الناس سمعوا الأذان.
An-nasu sami'u al-adhana. Aha.
وجد الطلاب الإجازة.
Wajada at-tullabu al-ijaza, wanafunzi wamepata likizo.
الطلاب وجدوا الإجازة.
At-tullabu wajadu al-ijazata. Sawa eh? Sasa bado zamu yako. Na atiflu ni mmoja au ni wengi? Hapa tuko kwenye kadhia ya wengi sasa. Hapa tupo kwenye kadhia ya wengi. Naam.
الأولاد شربوا القهوة.
Al-auladu sharibu al-qahwa.
شرب الأولاد القهوة.
Shariba al-auladu al-qahwa. Sawa eh? Aha. Msikopi na kupesti lakini aha. Sio kwamba sijui najua. Na. Tuendelee mpaka panoge hapo. Sasa vipi?
أكل تلاميذ التفاح.
Na
أكل تلاميذ التفاح.
akala talamidhu tufaha. At-tufah akala talamidh. Au sio hivyo? Tumesema akala talamidhu tufah.
تلاميذ أكلوا.
Talamidhu akalu tufah. Ndio kwamba at-tufah akala talamidh. Tufah ni wale wanafunzi.
أقام المسلمون الصلاة. المسلمون أقاموا.
Aqama almuslimuna as-salata. Almuslimuna aqamu as-salata. Msimamisha swala. Naam. Sami'a an-nasu al-khutbata. Aha. An-nasu sami'u al-khutbata. Hicho ni Kiarabu. Hapo utakuwa unaweza ukajua vizuri, ongea sasa. Unaweza ukachanganya fa'il wote wawili kwa dhamiri na ismu dhahiri. Ukasema kataba almudarrisu katabu almudarrisuna ad-darsa. Sawa hiyo? Katabu almudarrisuna ad-darsa. Sawa. Hadaru, hal hadara at-tullab? Naam, hadaru at-tullab. Sawa. Sawa. Hadara at-tullab au at-tullab hadaru. Naam. Jalasa at-talibu fi al-masjid. Aha. At-talibu jalasu fi al-masjid. Jalasa at-talibu fi al-masjid. Amekaa mwanafunzi msikitini. At-talibu mwanafunzi, jalasu wamekaa. Ndio hivyo. Basi badilisha kabisa mifano yote hii. Yote umeikosea. Tuko kwenye jamu. Aha.
جلس الطلاب.
Fil fasli, masjid. Aha, alafu
الطلاب جلسوا.
at-tullabu jalasu fi al-masjid.
مسح الطلاب السبورة.
Naam.
مسح الطلاب.
As-saburata. Alafu
الطلاب مسحوا السبورة.
at-tullabu masahu as-sabura. Naam.
ذهب التجار.
Dhahaba at-tujjaru ila as-suq. Aha. التجار ذهبوا الى السوق. Unajua ushamaliza nini? Sasa tuendelee. Sielewa kamuuliza ambaye ameelewa. Kwa hiyo anasema taamal mithalaini latiyaini at-tullabu dhahabu ila al-mal'abi, at-talibatu dhahabna ila al-maktabati, dhahabat at-talibat ila al-maktabati. Ukielewa kwa wanaume na huko utaelewa, sawa eh? At-talibatu dhahabna, ile nuni pale ndio imekaa sehemu ya wao ya jamaa kama ni wanaume. Huko wanawake wanaweka nini? Nunu niswa, inaitwa nunu niswa. At-talibatu dhahabna ila al-maktabati, dhahabat at-talibatu ila al-maktabati. Usiseme dhahabna alafu at-talibat, si sawa. Usiseme dhahabna ukaweka nuni ya niswa ya wengi alafu ukawataja tena wale wanawake wenyewe, kama uko kwenye wao ya jamaa. Kwa hiyo at-talibatu dhahabna ila al-maktabati, dhahabat at-talibatu ila al-maktabati. Haya, twende hapo.
Qadim al-fi'la fi al-jumal al-atiyati kama huwa muwaddahun fi al-mithal. Tanguliza kitendo hapo. Al-auladu sharibu al-qahwata, shariba al-auladu al-qahwata. Mfano ukautoa nani? Sio uliangalia humo au umekuja tu? Ah, copy. Lakini umeelewa. Annasu sami'u al-adhana. Geuza geuza geuza. Annasu sami'u al-adhana. Sami'a an-nasu al-adhana. At-tullabu katabu al-ajwibata. Tullabu al-ajwibata. At-talibatu dakhalna al-fasla. Dakhalat, sawa eh? Dakhalat at-talibatu al-fasla. Al-mudarrisuna kharaju min al-fusul. Kharaja al-mudarrisuna min al-fusul. Fusul maana yake nini? Madarasa, vyumba vya masomo. Inaitwa al-fusul, ikiwa vingi, kimoja al-faslu, al-fusul vyumba vya masomo. Zumalai raja'u min Makkah. Akhawati ghasalna al-qumsana. Naam. Ghasalat al-akhawati. Naam. Ghasalat akhawati al-qumsana. Qumsana nini? Jamu ya qamis. Al-qumsan kanzu nyingi hizo, sio kanzu mbili, kanzu nyingi. Qamisani kanzu mbili, qamis qamis wahid, qamisan qamisan ithnani, qumsan kathira. Naam. At-tujaru fatahu dakakina. Fataha at-tujaru dakakina. At-tabibatu dhahabna ila al-mustashfa. Dhahabat. Wana hapa nakuwa kama vile hapajangai. At-tabibatu dhahabna ila al-mustashfa. Dhahabat at-tabibatu ila al-mustashfa. Waganga hao. At-tullabu fahimu ad-darsa. Ta'ammal al-amthilata al-atiyata. Zingatia mifano ifuatayo. Kharaja at-tullabu wa dhahabu. Sio kasema kharaja at-tullabu wa dhahaba, itakuwa ishafanya mtu mmoja. Hizo ni sentensi ngapi? Mbili. Alfi'lani aljumlatani fi'liyatan, hizo ni sentensi mbili za vitendo. Kwa hiyo unaposema kharaja tullabu, tullabu ndio fa'il wa kharaja, sio ni wataje. Na kwenye dhahabu inabidi wao ya jamaa wataje wa dhahabu, sio wa dhahaba. Ma dhahaba ina maana fa'il hai msiri ambaye ni mmoja. Qaraa tullabu wa katabu, akala nnasu washaribu. Napaelewa hapo eh? Tayib. Kawin jumalan mithla hadhihi, tengeneza sentensi mfano wa hizi, mustamilan alfi'laini waridaini, hali ya kuvitumia vitendo viwili vilivyokuja fi kulli tamrini, sio fi kulli tamraini, katika kila tende mbili, sio tamraini jamani, fi kulli maana Kiarabu ndio hizo matatizo yake. Fi kulli tamraini, haina shaka hiyo. Fi kulli tamraini, katika kila zoezi, kwa kila tende mbili. Sasa sio tamraini, tamrun tamru wahid, tamrain tende mbili. Kwa fi kulli tamrin, katika kila zoezi, wa musta'inan, na hali ya kutaka msaada, ilkalimati allati baina alqausain, kwa maneno ambayo yapo kati ya qausain. Naelewa hapo eh? Tunga sentence hapo, tunga sentence kwa kutumia vitendo viwili, ni kama huko ulikopita, dakhala, jalasa, atullab, alfasla. Pangilia hapo, ni kama uliopita hapo zoezi la tisa, ni kama ile zoezi la tisa. Naona imekuwa vitendo viwili. Aha, Habib, dakhala tullabu alfasla wa jalasu. Sawa jamani eh? Dakhala tullabu alfasla wa jalasu. Mwingine namba mbili, taghyir mukhak. Naam, Na aha, bado kuna vitendo viwili hapo, kuna daraba na kuna naam. Wakatalu, wamempiga watoto nyoka na wakafanyaje? Wakamuua. Daraba alauladu alhayata wa qatalu. Hena qaraa fahima tullab dars. Naam, wapi huko? Umeruka wewe, namba 3 au ndio uliojiandaa nayo hiyo? Qaraa fahima, jiangalie kwanza.
الطلاب وفهموا.
Qaraa tullabu darsa wa fahimu. Samia dhahaba Awad. Aha, au hujajiandaa nayo hiyo?